Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amewaomba Watanzania kuwakataa viongozi wa vyama vya siasa wanaotumia majukwaa kupanda mbegu za chuki na mauaji. Akizungumza na wananchi wa Himo katika wilaya ya Moshi Vijijini kwenye siku ya pili ya ziara yake ya siku tatu mkoani Kilimanjaro, Dr. Nchimbi amesema viongozi wa namna hiyo hawafai hata kidogo. Alisema kuna chama kimoja cha siasa kimempandisha jukwaani kiongozi wa dini ambaye aliwataka wananchi wanunue visu, mapanga na majembe kwa matumizi yasiyozoeleka.
Viweke utaratibu unaokataa kupandisha jukwaani viongozi wenye akili na ladha ya damu. Unajua, ukishaongea maneno ya namna hiyo, kwa kweli ukifanyiwa uchunguzi lazima utakutwa kwanza umeshafanya mauaji mengi huko nyuma, umejificha. Kwa hiyo bado una hamu ya kuona watu wanaendelea kufa, au una tatizo kubwa la ugonjwa wa akili. Kwa hiyo nawaomba Watanzania tusifanye masihara katika kuwapima viongozi wetu. Tuhakikishe viongozi wetu tunawapima vizuri, ili kabla ya kuwapa nafasi tusipande mbegu ya mauaji katika nchi yetu.
Dr. Nchimbi ambaye anajulikana kwa siasa zake za maridhiano na zenye kuunganisha, akaonesha kukerwa zaidi kwa kutokomaa kwa vyama vya upinzani na kujua wajibu wa uongozi katika kuwatumikia wananchi, huku akionya kwamba kama kuna kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi atakayepanda jukwaani na kutoa kauli za mauaji, basi atafukuzwa siku hiyo hiyo.
Miaka 20, zaidi ya miaka 20 toka tumeingia katika mfumo wa vyama vingi, bado vyama vya upinzani havitaki kukomaa. Havitaki kujua kwamba kuwa kiongozi maana yake kujali maisha ya watu. Kuwa kiongozi ni kuwatumikia watu kwa upendo, kuwaondoa watu kwenye njia zinazoweza kuwapeleka kwenye matatizo. Hiyo ndio kazi ya uongozi. Mimi nataka niwaambieni kabisa kabisa, akitokea kiongozi yoyote wa CCM anachochea watu kuandaa mauaji, tunamfukuza siku hiyo hiyo.
Dr. Nchimbi na ujumbe wake anaendelea na ziara katika mkoa wa Kilimanjaro kabla ya kuelekea katika mkoa wa Tanga. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, Abubakar Liongo.